Baba alisema hivi, ni holiday. Hata askari mwenye anatupiga hapa amejua mtoto yake ako kwa maandamano, na yeye pia baba anasema yeye pia anaumia juu ya uchumi. Sisi tunataka hii mambo ya uchumi irudi chini, Ruto tufunguzie kila kitu irudi chini, na akimaliza hakuna maandamano yenye tutafanya.
Jana nilisikia kama police boss wa Nairobi alikuwa anasema ati maandamano ni kinyume cha sheria. Chenye nataka nimuulize leo Boige, kama hii high cost of living ni sheria inakubali high cost of living? Ha? Lazima tumuulize kama hii high cost of living sheria inakubali, kama maandamano sheria haikubali.
Tunaomba Kindiki atoe hao mapolisi kwa barabara kwa sababu leo ilikuwa public holiday kwa Wakenya wote, na tunaandamana kwa amani. Na baba alisema leo ni public holiday, na huyo ndio tunajua ni president wetu. President wetu ni nani?
Lazima maandamano ifanyike, hatuwezi tukarudi nyuma, na maisha ni ngumu hadi tutafanya maandamano hadi wakati utafika useme basi utatoka kwa hiyo ofisi.
Sasa tunaomba maaskari, please, mtuwie radhi tufanye maandamano yetu na amani, kwa sababu sisi kiongozi wetu ni Raila Amolo Odinga na ametuambia kwamba tufanye maandamano na tuko tayari kufanya maandamano.